Karibu.
Nashukuru sana, nimeteseka ndani ya mwaka mzima, nilikuwa nateseka na tumbo, yaani tumbo linanitesa. Nikienda hospitali naambiwa mara vidonda vya tumbo, mara naambiwa figo limejaa mawe, mara ini lina mafuta. Kila siku nikienda hospitali nazaliwa kipya, lakini tangu nimekanyaga hapa nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi ninavyoongea baba, siamini. Yaani mpaka saa ingine najibonyeza, nasema ni tumbo langu au sio?
Unajibonyeza.
Yaani siamini baba, na siamini baba, nasema baba, Mungu hapa anatisha.
Shauku imekuwa kubwa. Kwa hiyo bado hauamini.
Mungu hapa anatisha baba.
Makofi kwa Mungu.
Napenda kushukuru sana baba, Mungu akuweka miaka 100. Taabu niliyoipata Mungu mwenyewe anajua. Nadhani hata baba umeniona. Siku nimekuja hapa naona baba umetoka unaenda kunigusa pale.
Oh.
Kwa kweli mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu. Baba napenda kushukuru.
Oh.
Yaani nashukuru sana.
Na mimi namshukuru Mungu.
Sikutegemea kama nitakuwa hivi.
Na mimi namshukuru Mungu ambaye
Yaani napaswa kushukuru Mungu hapa anatisha.
kwa neema yake. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Anatisha sana.
Anasema asemi Simon, anasema Mungu wa mahali hapa anatisha sana. Kwa nini usimshangilie Mungu? Kwa nini usimpigie Mungu makofi? Oh. Ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni siku ya ile ibada ya utukufu wa uponyaji. Ndio ulikuja eh?
Nilikuja.
Wow. Kwa madaktari walikuwa wanakuambia tumbo linafanya nini?
Kwa maana nikienda nikipiga simu sound wanaambia vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Nikizidiwa tena nikienda kupiga tena naambiwa figo. Nimeenda pale Sinza wakaniambia figo limejaa mawe na ini lina mafuta mengi. Nikawa najitahidi nikaambiwa vitu vya mafuta nisile. Najitahidi la dawa zinaisha lakini wapi? Hali ninazidi tu. Saa nyingine nikaa mpaka nalia ndani nasema Mungu basi nichukue. Mbona nateseka sina raha mwaka mzima. Na nilikuwa naomba kwa kweli.
Ukawa unaambia Mungu basi nichukue.
Nilikuwa nishashafika stage nachoka. Maana yake nakuta nakunywa dawa asubuhi, jioni, lakini hali ni iko pale pale. Nikitembea hivi unaweza kusema ni mtu, lakini wapi? Nilikuwa napitia mateso makali sana.
Oh. Oh.
Hapa nilipo. Si yani mpaka nasema Mungu kweli yupo.
Mungu yupo.
Yupo.
Umemuona?
Nimemuona.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Sasa hivi tumbo lako likoje?
Nashukuru kwa kweli liko vizuri.
Liko vizuri.
Liko vizuri kwa kweli.
Zile shida hazipo.
Hapana, sina.
Sasa zimeenda wapi? Kanisa, zimekwenda wapi? Sema mjinga amechukua shida zake. Usiruhusu kuwa na shida, shida ni za kwake Ibilisi. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Yes, ukimkimbilia Yesu kwake yeye tunapata pumziko tu, sio mizigo, sio shida. Shida ni za Ibilisi. Angalia mama yetu sasa hivi anavyofurahi. Mpaka anasema ni bado siamini. Wow, kwa nini uamini sasa?
Baba nimepitia mateso mengi.
Umepita.
Mpaka ilikuwa nasema Mungu nichukue mume wangu tulikuwa tunagombana. Kauli gani unaongea hiyo? Naambia hapana mume wangu. Bora nife nikapumzike.
Je, mume wako anafahamu namna ambavyo Mungu amekuponya?
Anafahamu mpaka leo mwenyewe amekuja.
Leo kaja, yuko wapi?
Yule pale mbele.
Come, njoo, njoo. Mungu tunayemtumikia. Oh, kumbe mume yupo. Karibu brother. Karibu sana. Jina lako ni nani?
Nashukuru. Naitwa Suleiman.
Selman.
Naam.
Aliyoyaongea mke wako yana usahihi?
Sahihi kabisa.
Kwa nini unasema sahihi kabisa?
Amepita sehemu nyingi, tumepita hospitali nyingi, kila akienda anaambiwa tumbo, mara leo nini, figo imejaa mawe, mafuta mengi mwilini, hivyo vyote anaambiwa yeye.
Figo imejaa maji. Okay. Okay.
Naam.
Baada ya Mungu kumponya, akaona mabadiliko, akasema vile vitu havipo tena. Alikueleza?
Ya, amenieleza.
Amekueleza?
Amenieleza.
Wewe unaweza ukashuhudia vipi juu ya hayo ambayo amekueleza kwamba ni kweli Mungu kamponya?
Tangu naamini amemponya.
Kwa nini?
Sababu tangu afike hapa anaendelea vizuri mpaka hii leo yuko vizuri.
Mpaka leo hii yuko vizuri.
Naam.
Yale ambayo alikuwa analalamikia mwanzo hayapo.
Yale yamekisha hapo.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Mungu tunayemtumikia. Mungu tunayemtumikia. Selmani, unalipi wewe la kusema kwa muujiza ambao Mungu amemtendea mke wako?
Aisee, naweza kusema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa miujiza ambayo amemtendea.
Oh.
Naamini madhabahu imetenda kwa uwezo.
Madhabahu imetenda.
Naam.
Wow. Makofi kwa Mungu aliye hai. Dada, neno lako la mwisho unalipi la kuzungumza juu ya hayo ambayo Mungu amekutendea?
Hapa sio kushukuru baba.
No, sio mimi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
No, sio mimi, sio mimi.
Mungu wa madhabahu ya hapa.
Na mimi, yes, Mungu wa hii madhabahu.
Nashukuru baba. Madhabahu hii nashukuru sana.
Yes, yes. Wow, makofi kwa Mungu aliye hai.